Hivi Burundi, ukiwa Burundi, Tanzania mnapata, yani una picha ya Tanzania waga ni ipi ukiwa Burundi? Yaani Tanzania mnaitafasiri vipi?
Tanzania mna hiti sana Burundi.
Okay.
Yeah, mna hiti sana kimziki. Tanzania kikamata East Africa nzima. Kenya wapi kwa sasa wasikilikani Burundi. Uganda wasikilikani. Wanyarwanda kidogo, ila wa kwanza ambao wanasikilikana sana kimziki Burundi, Tanzania.
Soko Sure.
Yeah. Na ndio maana kama unaona, unajua mimi kama mimi nakuja sana Tanzania, juu najua Tanzania nyimbo yangu ikitoka hapa Tanzania, Rwanda inaenda, Uganda inaenda, Kenya inaenda na Burundi inaenda.
Kenya na kwanza iwe Tanzania kwa sababu ndio soko gumu.
Kwanza iwe Tanzania ya.
Kuna wasanii wengi wanajua hicho.
Yeah, yani kweli ya.
Sawa. Ukija Tanzania ni watu gani ambao waga una wish uwe na connection nao ya kimuziki, angalau ukiwa nao karibu, mafanikio yako, kufanikiwa kwako ni kuko karibu sana? Watu gani?
Oh, kwanza kama Diamond Platnumz.
Okay.
Yeah.
Moja.
Yeah, Diamond Platnumz, Christian Bella. Yeah, H Baba pia.
H Baba. Wow.
Yeah, Baba Levo, Levo Baba.
Oh, Bile Baba.
Bi Levo Baba.
Fundi majumba.
Yeah, okay. Na kuna wengine wengi kama Lava Lava pia.
Okay.
Yeah, lakini sana sana Diamond Platnumz, Simba, Simba, Simba dango aucho.
Kule Burundi vipi Simba? Simba Burundi vipi?
Papa acha. Ule number 1 sio Burundi tu, Afrika nzima. Ule number 1.
Aise, unatamani kukutana naye mbadilishane mawazo.
Number 1. Yani akinipa hiyo nafasi ndashukuru sana Mungu.
Wasanii wengine ambao labda Burundi wanasikika zaidi ni nani?
Kuna Zuchu. Yeah, Zuchu pia anasikilika. Harmonize. Unajua mashabiki wa Harmonize washanishikilia vibaya sijui nini. Mimi sina matatizo na Harmonize, ni msanii ambaye namkubali, nampenda pia.
Okay.
Alikuwa Burundi wakati iko WCB, nilikuwa naye hapo. Mwenyeji wake alikuwa mimi.
Okay.
Kuna kitu hicho kitu watu wengi hawajui. Hata akienda gym mimi namshindikiza, tunaenda pamoja.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Yeah, tulishinda naye pale kila, yani pale airport mimi nikamshindikiza mpaka airport. Hasa nikimpenda Kajala haimaanishi kwamba namchukia Harmonize.
Okay.
Ila kama nilikuwa niko na sometime namuongelea Harmonize kumwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nilikuwa ndio namurekebisha kwamba unajua kama ulikuwahi kutoka na mwanamke, sawa, mkiachana ule mwanamke anaweza akakuwa na mahusiano yake mengine.
Okay.
Akikuwa na mahusiano yake mengine mapya, yatakiwa pia kumuheshimu. Sasa kama mimi kwa mfano mimi tayari mimi ni mtu wa karibu sana na Kajala. Na wanakuambia rafiki mzuri ni rafiki yule ambaye anaweza kumtetea mwenzake.
Okay kabisa.
Unaelewa eh? Sasa wakati kwa kiposti sijui nini nataka lewa naenda nikilewa ndaongea ongea hivi. Sasa ukiongea mambo kama hayo unakuwa unamchokoza nani? Mr Champagne, Mr Champagne.
Okay.
Ndio maana na mimi ndio maana mimi nilikuwa namkosoa Harmonize pia.
Rafiki yako. Umetaja wasanii wanne tu. Umetaja wanne, wewe umewataja.
Harmonize anafanya vizuri. Kuna nyimbo hii ya Jux, bora ni enjoy. Ti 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 ti.
Na Diamond.
Ya, hiyo pia inafanya vizuri sana Burundi.
Kuna msanii kama Alikiba ambaye alifanya ngoma na Lolilo zamani.
Alikiba msanii mzuri sana. Alikiba pia anapendwa sana Burundi. Papa. Sasa Alikiba sasa wasanii kutoka kitambo sana wao wanahiti Burundi. Kila ngoma kitoa inahiti.
Kuna mtu kama Marioo.
Marioo pia anafaa vizuri. Marioo si nani wa Paula? Acha yule papa, acha na huyo papa. Huyo number 1 wewe. Marioo. Papa. Msanii mkubwa sana.
Burundi eh?
Afanya vizuri anapendwa sasa. Sema Paulo utanisamehe nani? Marioo anapenda na badada huko. Ushasikia? Yaani Paulo ushasikia Marioo anakuja Burundi kufanya show. Usibaki Tanzania, mfadhi mshindikize kabisa. Unajua Warundi kisi ni wazuri eh? Alafu wanapendwa Burundi hatari, badada sana Nyimbo zake zile za kimapenzi mapenzi anapendwa.
Wanapenda sana Marioo, nyimbo zake zile.
Kuna nyimbo pia hapa amefanya, ameshirikishwa collab moja hivi kama kizukizuki hivi. Hiyo pia nayo ina hit sana.
Shishe.
Yeah. Ina hit sana. Iko zukizuki hivi.
Ah, okay. Yeah, okay. Ipi?
Iko zukizuki, kizukizuki hivi. Iko zukizuki.
Zuku ni nini?
Zuku.
Ah, Zuku.
Haujui style ya zuki?
Ah, unasema Zuku. Si shishe au ni ipi?
Inaweza kuwa shisha hiyo.
Tukirudi kwenye ngoma yako Mr. Champagne.
Ndio.
Tumeangalia Njoo Yangu, ni wimbo ambao actually umechangamka sana na ni mzuri sana, kama kuna mapiano mapiano fulani hivi na nini. Mimi nataka kujua video ilikuwaje, mfanye Burundi na director kutoka Burundi, labda gharama za video ilikuwaje?
Ndio. Nimefanya na director mkubwa wa Burundi.
Ndo director number one.
Mm.
Yeah, yani kama nasema number one juu hawa vijana wengine wote kwa sasa ni vijana ambao kwanza walimkuta kwenye game, kisha ni director ambaye ashatumika na wasanii wa kongwe wengi, akina Christian Bella, ashatumika na wasanii wengi sana.
Mm. Okay. Mm.
Alafu ni director ambaye iko na experience kubwa.
Okay.
Na hiyo video imenichukua gharama nyingi sana.
Ngapi?
Imenichukia milioni 12 yani.
Ya Kitanzania?
Ya milioni 12 ya Kiburundi.
Ambayo sana ngapi ya Kitanzania?
Unaweza ikakuwa kama kinda ki Tanzania inaweza kuwa milioni 10 hivyo.
Milioni 10?
Ya Kitanzania.
Ah. Au.
Yaani imenichukua pesa nyingi sana. Yaani kwetu Kiburundi video kabisa mwisho mwisho ukitumia pesa nyingi inakuwa kama milioni 5. So imagine sasa hii yangu imenichukua milioni 12.
Ambayo labda milioni 2. Ya nyingi sana.
Sio kawaida. Yaani video ya maajabu sana. Wale wa dancer hizo fast tofauti tofauti tumeshoot kote tulikuwa tunalipia lipia.
Mm.
Sio video ya kawaida.
Okay. Sawa, umewekeza sana kwenye huu wimbo. Unahisi utakupa impact kubwa kama unavyotarajia?
Nina imani itanifikisha fasi pakubwa sana kwa siku zinazokuja. Unajua wakati mtu uko unatumika uwezi ukajua kesho, lakini kama uko na malengo ujue kama kesho kesho yake utafika fasi fulani.
Okay.
Unajua mimi kwa sasa mimi siko tena msanii wa Burundi tu, mimi nakuwa pia Afrika Mashariki, najitangaza fasi yote.
Mm. Afrika Mashariki. Okay. Okay.
Pia mashabiki zangu wengi sana wako nje.
Okay. Unaandika nyimbo mwenyewe?
Na sometime naandika mwenyewe, sometime naandikiwa. Ikikuwa hizi za kutulia tulia hizi za kutulia tulia hizi, lazima niite mtu anisaidie.
Okay. Hebu ambie Watanzania job yangu ina maana gani?
Ya, Watanzania ndio vyangu ni Kiswahili cha huko kwetu Burundi.
Mm.
Lakini Kiswahili cha huko, unaona kila watu wako na Kiswahili yao.
Mm.
Kama hapa niko naongea Kiswahili na jitahidi kuchonga chonga, nijua Tanzania wanielewe.
Okay.
Unaelewa? Lakini Kiswahili yetu kuna kwa ndani French mara mingi.
Hebu ongea Kiswahili cha Kiburundi.
Oh, Kiswahili ya kule kwa nyumba.
Mm.
Okay, sawa. Ewane, wandugu yangu mnajua kama hii nyimbo ni nyimbo ya ajabu sana. Na iko bien. Unaona?
Mhm.
Mko ndani mapiano, afro mapiano.
Mhm.
Na ile afro mapiano nikisema njoo vyangu. Njoo vyangu ni Kiswahili ya kwetu. Lakini Kiswahili hapa kwenu ni njoo vya kwangu. Yaani ndo nilivyo.
Ndio vyangu.
Ndo vyangu. Wewe Kiswahili ya kwenu hiyo.
Okay. Okay, mimi nataka full uongee Kiswahili cha Kiburundi, usichanganye.
Oh, okay.
Mm.
Sasa nikisema njoo vyangu, nikisema njoo vyangu, nilikuwa nataka kuambia watu hivi. Mweye kama mtu anakuya kwa maisha yako, anakuya kukuatake. Sawa, juu kuko batu mwa hii dunia ni ba hypocrite sana. Unakuta anakuya kukushimanga. Kwa kukushimanga anataka aanze pia kuambia kitu juu akuchokoze, akusikie utaongea nini. Mfano mtu anakuya kuambia, "Oh, unapendaga mwanamke sana." Acha kujiexplique. Unaanza kujieleza, "Oh, naona mie."
Kwa mfano unaongea nini kuhusu Kajala? Ongea Kiburundi tu. Mm.
Okay, kama mtu anakuja kuniambia, mfano mimi anakuja kuniambia, "Oh, Champagne unampenda Kajala sana."
Mm.
Inafika mwambie, si njoo vyangu. Njoo vyangu kumpenda Kajala, njoo vyangu, yani hauwezi ukanichange.
Mm.
Hauwezi kia kunibadilisha.
Mhm.
Ase, oh, unaona nini? Kuna mwanamke mwingine mwa mzuri, sijui anaitwa fulani, anaitwa fulani.
Mm.
Mimi Kajala njoo Kajala, njoo wangu yani yule njoo vyangu mimi kumpenda Kajala.
Okay.
Kwa mfano mtu anakuja kuambia dada yangu, mtu anakuja kuambia, oh dada, unapenda vala mamini jipe. Mamini jipe maana yake hii nguo za mfupi. Mtu akikwambia, oh unapenda vala zile nguo za mfupi sana.
Yes.
Usimjibie, oh unaona mimi napenda vala vile juu ya hivi na hivi. Hapana. Acha kujieleza. Unajieleza nini? Unamwambia njoo kisi nilivyo, njoo vyangu vile sasa.
Okay. Okay.
Unapenda kunywa pombe, njoo vyangu.
Ndio vyangu.
Yaani ukimwambia mtu njoo vyangu, wewe imagine, mtu ushaambia mtu njoo vyangu. Akitaongea tena maana kuna vile atafuta sasa.
Hana cha kuongea tena.
Hapo unakuwa unamcancel.
Sawa, swali langu moja Mr. Champagne. Kuna vitu ambao watu wanaamini. Mtu anayetoka Kongo wanaamini kwamba wanapenda sana kujichubua. Unajua maana ya kujichubua?
Kupenda naelewa.
Au mweupe.
Nchoko, nataka nchoko.
Mchoko.
Nchoko.
Ah, watu wanaopenda Kongo wanapenda, wanaotoka Kongo wanapenda nchoko, kujichubua.
Ba nataka papa wale.
Yes, hem nieleweshe hii inakaaje? Ni kweli watu wa Kongo wanapenda sana kujichubua? Au njoo vyangu?
Ndio vyabo.
Ehe.
Ndio ya Bakongomani.
Mhm.
Lakini kwa sasa wengi wameacha.
Mhm. Walikuwa wanajichubua sana.
Zamani.
Kwa nini?
Zamani unamkuta kabisa mtu humu hivi kabisa unaona iko mweusi.
Mm. Kwa nini?
Oh, unajua wengi walikuwa wanaona kama akikuwa mweupe ndio anaonekana kama Sam. Yaani kama anatisha.
Mm.
Kama anakuwa na muonekano. Yaani akikuwa mweupe ndio anaona kama hapa nimepata muonekano. Yeah, lakini gisi dunia inaenda, Watu wanaenda naelewa kwamba inabidi mtu kubakia original.
Okay.
Yeah, wameacha wengi.
Ah, okay. Kwa hiyo sasa hivi kujichubua hawajichubui sana.
Yeah, wengi wameacha. Hivi kwa sasa wachuizi. Na nasikia Watanzania pia wadada wanapenda sana kutia nani za tilki hiyo.
Ah, wanapenda. Yeah, wanapenda sana.
Wanapenda sana. Na hiyo ukiona mwanamke kuna nani hivi, lakini Kajala ni original.
Wanapenda sana vigodoro. Kajala?
Ni original.
Original yenyewe hiyo. Okay, sawa. Nilikuona pia uko na Christian Bella, Obama, si unamjua kama Obama Tanzania.
Obama. Obama.
Tuambie nini ambacho kinaendelea kati ya na Bella?
Kati ya mimi na Bella, naweza nikasema kwamba ni brother anayeni support mimi mdogo wake, na pia kuna kazi ambayo tuko tunaandaandaa. Yeah, Mungu akisaidia, najua siku fulani tu za mbele hapa tutaiachia. Sema nikikuja mtu wa kwanza ambaye mimi napigiaga simu ni Bella ya
Nimeona unamposti sana Fally Ipupa.
Fally Ipupa. Ya, Fally Ipupa ni kati ya wasanii, hapana kati kwanza. Ni msanii ambaye ameni inspire.
Okay.
Zamani Burundi nilikuwa naitwa Fally wa Burundi. Ndio jina ilikuwa ndio nilikuwa naitwa. Hata ukiniona ukiniangalia hata tu pale hivi unaona kama Fally Fally. Chunga du Cap la merveille, Marabiosho, Benobie, le Pibe de Ol, Pichichi, Hasele, Aigle.
Igle.
Unaona Aigle.
Igle.
Unaona kama Fally Fally, sio kama Fally Fally, ukiniona tu Fally Fally.
Fally Ipupa fulani.
Ya mwanzo kitambo hapo nilikuwa natembelea kwa jina la Fally. Na ilifika kipindi ambacho naona kwamba jina langu linaenda sana.
Okay.
Itakiwi nilikuwa naenda kwenye TV kubwa kubwa niseme kama mimi ndio Fally wa Burundi, haiwezekani.
Okay.
Inatakiwa pia nilikuwa nitoke kwa jina langu tu mwenyewe ndio nitengeneze sasa hiyo Mr.
Yeah, Mr. Champagne.
Champagne.
Okay. Hongera sana.
Yeah, na mpaka sasa mia, asante. Mpaka sasa bado naendelea kumsupport.
Okay.
Sio kusema kwamba juu na mimi nishakuwa na jina, nishakuwa star najulikana, ndio imaanishe kwamba siwezi nikaendelea kuwa shabiki wake, hapana.
Okay, bana.
Niko tu shabiki wake juu hata Chris Brown na yeye anakwambia ni shabiki wa Michael Jackson mpaka leo.
Michael Jackson mpaka leo ingawa kashakufa.
Yeah, ingawa shakufa, hiyo ni kawaida. Ndio maana naendelea pia kumsupport, kumuongelea, kumpost.
Sawa. Tumalizie basi na job yangu kidogo, tuimbie kidogo.
Yeah.
Job yangu.
Abile bile njo byangu, abile bile njo byenye muko nisema njo byangu, wala mujakosea njo byangu, kupendeza njo byangu, kulewa sana njo bya, kupenda badada njo byangu, kupenda mademu njo byangu, kulala inje njo bya.
Job yangu. Job yangu. Job yangu. Job yangu. Job yangu. Job yangu.
Oui oui, bana critiquer, bana nifanyia publicité basutwa. Yaani bana critiquer inamaanisha yani wananiongelea, yani wako wananiongelea, yani wale watu wanaongelea vibaya.
Wana
Wao wasutwa wale. Ya, mkifaransa sasa bana critiquer, bana nifanyia publicité basutwa, bana critiquer, bananifanyia publicité basutwa, bana critiquer, bakitaka baseme baache njo byangu. Pum, ah. Amu hii afro mapiano ningengena no mapiano kingengena ni mapiano sikia bile bile njo byangu, abile bile njo byangu, benye muko nisema njo byangu.
Job yangu.
Basikia sasa sema banakosa busingizi, banakosa, yani banakosa busingizi, abalali banakosa busingizi. Yani mtu alikuwa anafikiria kwamba maisha yako itakuwa mabaya, lakini gisi anaona Mungu anaendelea kukubariki, alali busiku nzima anakosa busingizi. Ndio unakuta kuna mtu pengine kunawezekana kuna mtu akupatia sumu lakini anaona ukufi, hawezi akalala.
Okay.
Kuna mtu akiona mafanikio hawezi akalala. Hao walozi unaona wanashinda kuona wanaloga watu busiku walalaki.
Okay.
Ndio first unasikia pale banakosa busingizi. Banakosa busingizi. Pasuka banakosa busingizi. Papa.
Hii ni kama mapiano fulani au ni Afro Congo hii?
Ngo. Afro mapiano sisi kasema kama ni Afro Congo, lakini ni Afro mapiano juu ikishaingia mo deja, ikiingia mo hiyo mapiano tayari tunaona tushakuwa tushaenda tayari ya unaona ya imechanganya.
Yeah. Yeah. So tulikuwa tunapiga story na mwanetu leo Mr. Champagne. Tumezungumza vitu vingi bana. Hivi vilivyozungumza leo vitoshe, tusiongeze vingine.
Ndio. Tusiongeze vingine ya.
Hivi hapa leo watu wakavisikilize, wapate elimu, wapate madini kutoka kwa Mr. Champagne. Mimi naitwa Elmando, Habit Escobar nyuma ya kamera ni Samiri uko na Mbaga.
Yes.
Mwanetu we, naomba tuwagane, tutakutana next time hapa. Yeah.
Yes, asante sana.
Yeah.
On est ensemble, Mr. Champagne, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Appelle-moi commando, paracommando, les commandants qui commandent tous les commandants qui ne sont pas commandés par la télécommande. Papa Kajala. Oui, oui.